Wanafunzi waliochagua kujiunga na vyuo vikuu kwa masomo ya juu. Vyuo vingine vilivyosajili zaidi ya wanafunzi ni Maseno, JKUAT, Mount Kenya na Chuo Kikuu cha Nairobi na viko tayari kupokea watahiniwa wa KCSE mwaka 2020. Jumla watahiniwa 142,540 walihitimu usajili wa chuo kikuu.
Usajili wa wanafunzi kwa vyuo vikuu wa mwaka 2021 ulizinduliwa katika Taasisi ya Maendeleo ya Mitaala ya Kenya, KICD. Kulingana na data ya usajili kutoka kwa Taasisi ya Usajili wa Vyuo Vikuu na vile vya Kiufundi,
We are ready to start this.
Chuo Kikuu cha Kenyatta kilitengewa idadi ya juu zaidi na kiko tayari kusajili wanafunzi 6733. Chuo Kikuu cha Maseno ni cha pili na kitaandikisha wanafunzi 6659 chini ya mpango wa udhamini wa serikali. JKUAT kilipata wanafunzi 6529 huku Chuo Kikuu cha Nairobi kikisajili wanafunzi 6407. Chuo Kikuu cha Mount Kenya ni wanafunzi 5489. Chuo Kikuu cha Moi ni wanafunzi 5187 huku Chuo Kikuu cha Egerton kikitengewa wanafunzi 4039. Kati ya vyuo vikuu vya kibinafsi, Chuo Kikuu cha Mount Kenya ndicho cha juu zaidi kwa wanafunzi 5489, kinafuatwa na Chuo Kikuu cha KCA wanafunzi 2724. Chuo Kikuu cha Katoliki cha Afrika Mashariki ni wanafunzi 2691 huku Chuo Kikuu cha Kabarak kikipata wanafunzi 2157 na Chuo Kikuu cha Zetech ambacho kilifunga tano bora ni wanafunzi 1673. Chuo Kikuu cha Mama Ngina kilichoanzishwa hivi karibuni kilikuwa na usajili mdogo wa wanafunzi 60 waliowekwa chuoni humo. Vingine ni pamoja na Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Amref wanafunzi 71 na Chuo Kikuu cha Kristo cha Pan African wanafunzi 121. Akizindua kuwekwa kwa wanafunzi katika vyuo vikuu, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alipongeza kuongezeka kwa umaarufu wa kozi za stashahada kati ya wale wanaostahili kujiunga na vyuo vikuu. Watahiniwa wengine zaidi ya 2632 waliopata alama ya cha ongeza walichagua kujiunga na vyuo vikuu vya ufundi ikilinganishwa na mwaka jana.
This year there's an improvement of 54%. This government has invested billions in TVETs. I think they have constructed over 140. There are 30 that are, the construction are ongoing. And even this morning as I go to Parliament, they are asking for more to be built. So this could be a way out. I don't know if we have enough, then we can supply the region and we can supply the world.
Katika usajili wa mwaka 2020, vyuo vya ufundi ndivyo vitanufaika zaidi katika zoezi hilo la usajili. Takwimu za taasisi ya KUCCPS zinaonyesha wanafunzi 137,072 watajiunga na vyuo vya ufundi chini ya udhamini wa serikali. Profesa Magoha alisema wanafunzi hao watanufaika zaidi kimasomo kutokana na shilingi bilioni 3 zilizotengwa kwa ajili yao. George Mapesa, Runinga ya KU.
Na tukiachana na hayo, siku 4 baada ya